Mitume walikuwa nayo walipoenda kuhubiri injili peke yake tu ya kusema pokeeni wokovu, mapepo ikaanza kutoka watu, na maandiko yanasema hiyo mapepo masaa inatoka, Yesu ako chumbani amelala. Lakini waliporudi kumwambia, sababu Yesu ako connected na mitume wake, Yesu ako connected, Yesu ndiyo pasa yao. Watu wakiwa connected vizuri na mhubiri wao, hata milima wanaweza angusha. Ukiwa connected vizuri na pasa wako, hata mchawi wa Illuminati anaweza enda chini. Ndio maana ule mama sasa, yule alikuwa jirani ya hawa, akaniletea 1000, akaniambia ulipokuwa unaomba hapa uliniombea na mimi pia, na ukaniambia wale wanasumbua pia mtoto wangu wataona. Akaniambia nimepigiwa simu, nimeambiwa hiyo kifafa ilikuwa inashika mtoto wangu, ati ndio imeshika ule mtu ambaye huwa anarushia mtoto wangu. Alitoka kwa nyumba mbio mbio, hata hakutaka kujua jina yangu, akaletea 1000, akaniambia Apostle, nimeamini wewe umeitwa na Mungu. Hata wiki haijaisha, maombi haikuwa yangu, ilikuwa ya jirani yangu. Mimi nilikuja tu kuibia maombi, nilikuja kujiangalilia, na kwa hiyo kuangalilia ukanitabiria, ukaniambia wanaopiga pia mtoto wangu wataona. Hii wiki nimeambiwa ile kifafa ilikuwa inashika mtoto wangu, saa hii imeangusha huyo shosho yao nyumbani. Nikawaambia mtaona mambo mengi. Kwa hivyo mimi kiroho nikiwa hapa niliona shetani akianguka kama moto ushago kwa huyo mama, na mimi natumana kila mtu wako hapa leo leo kwa maono na ndoto nitaona wachawi wako wakianguka, nitaona mchawi wako akienda chini, kwa sababu ya mafuta na kwa sababu ya maombi na kwa sababu ya ibada. Nikilala leo nitaota ndoto enemy wako akikufa, adui yako akikufa. Akawaambia niliona shetani, niliona shetani. Hata kabla muniambie nishaona. Wale mko hapa mnadhani mumeshindwa, nimeshaona kuanguka kwa kazini yako, kuanguka kwa ngoo yako, kuanguka kwa jirani yako. Already kiroho, hata before nikuombee, I am seen they are going down. Wataenda chini hii mwaka. Already nikiwa hapa nishaona matanga yao, already nikiwa hapa nishaona wakiishiwa, already nikiwa hapa kiroho ninaona kwa macho ya kiroho wakienda chini, in Jesus name.
Amen. Amen.
Patia Yesu makofi mazuri kabisa.
Amen.
Roho ya Bwana Yesu ikatembea na mitume yake. Wale mtatoka kwa hii kanisa, hata ukienda kwa nyumba, wewe bado ni mshirika wa hapa, uwe connected kutoka leo. Roho yako iambatane na roho yangu, roho yako iambatane na hii madhabahu. Utaanza kusikia kuanguka kwao, maana kuhubiri kwangu na injili iliyo ndani yangu already ni injili ya kuangusha wachawi. Kwa hivyo already nikikuombea huwa naona wako chini, wewe huwezi ona, lakini mimi naona. Wanafunzi wa Yesu wanaporudi wanamwambia Bwana Yesu, tuliona mapepo ikitoka. Yesu akawaambia sio mapepo peke yake, hata shetani mwenyewe alienda chini. Illuminati wakubwa waende chini, devil worshiper, wale wakubwa, wale wakubwa, makomanda wataenda chini, wataenda chini, hatutawaacha. Nimeshawaona kwa jina la Yesu.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina.
Wakafurahia, akawaambia sio hiyo, msifikirie tumekuja hapa kuanguka bure, tuchafuke bure. Tukichafuka hivi kuna mtu anaenda chini, manguo zetu zikipata hii matope, kuna mtu anaenda chini. Hii mwaka kabla ishe, hiyo kuchafuka mnachafuka hapa, hiyo kuvunja vunja vitu, hiyo kuanguka kila masaa, hiyo kutoa sadaka kila masaa, iko adui mahali atapigwa jameni, atapigwa. Pe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Akawaambia siwezi kubali. Endelea. Siwezi kubali mtembee hivyo mguu chuma na mhubiri hivi, matokeo ikaweza kufanyika. Ninakataa injili haina matokeo. Nakataa injili haina matokeo. Tukitoka hapa jameni, wiki hii afadhali mchawi ashikwe na homa ndio tujue tuliomba. Afadhali ashikwe na kuhara ndio tujue tuliomba. Afadhali tumuone akienda kwa choo ovyo ovyo tujue kuna kitu imefanyika. Afadhali asimamishwe kazi, apewe leave, inaitwa compulsory leave, tujue tumeomba. Jameni, tumeomba leo, Iko matokeo. We are not here for nothing. We are not here for nothing. Bora roho yako, roho yako, roho yako iandamane na roho ya nabii wako.
Amen.
Soma hiyo mstari tena tu, keyboard endelea tu. Hadi tuko karibu kumaliza, saa 9 imekaribia. Maandiko yanasema akawaambia, jameni, niliona wale mko hapa, relax, usione kama umeshindwa. Mimi nishamalizana na huyo mtu wa kwenu shamba kitambo, nikakatakata na nikaweka kwa sufuria, nikakatakata na nikaweka kwa nyungu. I have finished the work. Nishajiombea na nikaomba na nikauliza Jehova, hawa watu wananiweza? Jehova akanawaambia, you are the commander, hawakuwezi, hawatakuweza. Nikawaambia kazi isonge mbele, ikiwa hawaniwezi, wacha kazi iendelee. Your cousin will go down, your uncle will go down, your enemy will go down. By the power of this altar, they shall go down. Somebody say amen.
Amen.
Wewe leta vita tu, tutajuana. Sema amen.
Amen.
Hata sisi tunajua kuchokoza. Somebody say amen.
Amen.
Usione ni wewe unajua kuweka mitishamba hapa kwa mlango. Hata sisi tunaweza kuwekea mafuta ukaruka ikakukamata. Tutakuwekea mafuta utaruka, mafuta itakushika, itakukamata, itakukamata. Ninaomba leo mkitoka hapa, hata kama ni kachupa kamoja kwa mafuta, wewe beba, enda nako nyumbani, weka kwa mlango wako, weka kwa biashara yako. Wakiruka kesho itawashika kwa miguu, watasikia kama nyoka imewauma, watapigwa. Maandiko inasema kitabu cha Prophet Elias, abomoaye nyumba nyoka atamuuma, na achimbaye shimo ataingia mwenyewe. Kila adui aumwe na nyoka, kila adui aumwe na nyoka. Tunawatumia manyoka iende iwaume, iende iwakule. Ile walitutumia ikaingia kwa tumbo, inarudi kwao. HIV na kansa, hiyo ni manyoka inawarudia. Leukemia na pneumonia, hiyo ni manyoka inawarudia, inaenda kwao na ikawauma in Jesus name.
Amen.
Pe Yesu sadaka nzuri sana makofi. Akawaambia niliona. Yaani Yesu ako hivi na mitume wake. Wewe tulia, Jesus fire. Hata hiyo haina jina, tulia, sema hapo mwili mweusi. Sijui jina ni hapo. Ule mama alikuja kuibia maombi. Unajua kuibia maombi? Kuibia maombi si wewe uko na shida. Nani? Haya, pigia Yesu makofi mazuri. Waingua alikuja kuniwekea mchanga hapa, niliwaambia. Akanieleza habari za Yesu Kristo, nikamwambia Yesu hapa ako na nguvu. Nikaanza kukaa naye hapa, akaanza kutoa tu 1000, akaanza kutoa tu 200. Kamwambia siku moja chukua kalamu. Kuna mtu alikuwa aliua, ni baba aliua baba yenu, kachukua shamba na mama akawekwa ugonjwa wa mguu. Tukaanza maombi saa 12 leo. Yule jirani alikuwa ndiye anatumia pesa kuwaroga. Nimeambiwa as we talk now, ashakufa tayari, ashakufa tayari, ashakufa. Mimi sikuwa ninajua, mimi sikuwa ninajua, sikuwa ninajua sababu nikija huku kwa maombi, nimetoka hapa saa 11 ikielekea, nimekaa hapa usiku mzima. Sasa hatukuongea sana, mimi si mtu wa story. Nikija hapa najifungia, naanza kuomba. Sasa hakuniambia, kumbe nilipotoka hapa, na unajua tulikaa na yeye hapa sana, analala kidogo, anakuja, tunatembea, tunaongea. Kitu saa 11 ndio tuliachana. Kumbe hiyo saa 11 ndio masaa ibada ilikamilika. Saa 12 mchawi akapigwa kwa kichwa. Hiyo roho imetumika, wacha ipige wachawi wako wewe, hata wewe utawasukuma. Niliongea Jumapili, wale walikuwa hapa, ulisikia nikihesabu nikasema naona wakikufa wakifuatana, mmoja ameenda, wa pili ataenda, na watatu ni wako. Tunawapeleka, tunawapeleka. Waachane na mama yako, waachane na baba yako, waachane na watoto wako, waachane na pesa yako, waachane na nyota yako. Kiboko kinaitwa ni cha uchungu, kiboko cha Farao kitafanya kazi. Oh yes Lord, somebody say yes Lord, somebody say yes Lord. Kiboko cha uchungu kikatembea saa 12.
Yes, Lord.
Kile akichezi kikiamua kinatembea. Nimesema unaweza pitia kwa Joshua, umeibia maombi. Waigua hapo amekuja kanisani yeye. Yeye alikuja kuniwekea mchanga akule pesa yake. Tukiwa hapa akaona Elisha ameleta kijana mwingine hapa, tukalipua Illuminati. Ikataja mabasa wote wa uongo hii Kenya. Wale wanatumia nguvu za giza. Walitajwa mpaka hao unasiku hapa pipeline wote walitajwa. Kasini yake Elisha ndiye alilipuka hapa. Waingu hiyo siku ndio aliona nguvu za Mungu na macho hivi. Na akaanza kufuatilia. Na siku muharakisha awe mshirika. Yeye ndiye aliamua. Sitaki nikubembeleze uwe mshirika. Nataka uamue roho yako iambatane na yangu, tufanye kazi pamoja. Watakuachilia wapende wasipende, watakuachilia. Hata si lazima nikuwekelee mikono sana. Hiyo kukaa hapa na roho yako iambatane na mimi, kuna vitu zitafanyika ushangae kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Hatuko wazuri, tuko na mambo yetu, tuko na challenges zetu, tuko na maovu yetu na tuko na dhambi zetu. Lakini kuna kitu tumewekwa na Mungu, ukiambatana nacho na usiwe mtu wa maneno mengi, wewe ngojea miracle is coming in Jesus name. Pe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Huyu nilimpatia kazi ya kubeba spika wakati ya ngoo yake alikuwa amemweka mapepo. Aliniambia hizo mapepo zilikuwa zinamkataza kuoga, kununua nguo mzuri na kuvaa. Mwangalie mrefu na upigie Yesu makofi. Ona vile anabadilika, ona vile anabadilika. Tuliomba wiki ya kwanza, wiki ya pili tukachimbia ngoo yake kwa kaburi na nyumba yake ikakuchuliwa na hewa ikaenda. Hiyo ndiyo siku maisha yule kijana ilibadilika. Ninakuombea siku ya leo, wakienda chini na wewe ubadilikiwe na maisha. Your history is going to change. Your history, your history. Hapa tuna force mpaka itendeke kwa jina la Yesu.
Amen.
Siwezi lala kwa hii mabati siku tatu nne na iwe ni bure. Kuna kitu kitafanyika, watatoka kwa anga zetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni kweli hakuna vita sijapitia ya kutoa washirika, ya watu nimeombea wakibarikiwa wanatoka wanaenda, ya maneno ya uongo, hiyo yote nimepitia, lakini nikashikilia. Alikuja zamani mtu mmoja pasa hapa akiwa na bunduki akaniambia ataniua. Leo hii tunaongea, yeye ni wazimu, anaokota makaratasi chini. Nataka nikuombee ibada kama hii upate kitu kile niko nacho, roho yako iambatane na mimi. Wakikuchezea wanapigwa na kiboko cha uchungu, kile kiboko cha Farao hata leo kiko. Aliniambia Bwana Yesu, the same weapon Musa alitumia hata wa leo inatumika kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ndio naona hivi, napenda sana ukishare na mimi kwa madhabahu. Angalia hizo spika zote nimenunua bila kukuitisha kitu. Nimeanza kukuingiza kwa nini? Leta hii tununue mic. Si ati kwamba siwezi afford, lakini nataka ungawiwe ile roho niko nayo, tushare hizo baraka pamoja.
Amen.
Mtu mmoja mjinga alitoka kwa hii kanisa na nilikuwa nimesaidia maisha yake. Akasema huwa anaitia sadaka sana. Nikamwambia nisipoitisha hapo kuna watu wako tayari niwagawie roho, nitawafungia hiyo nafasi. Nisiposema mtu wa 10,000, mtu wa 5,000, kuna mtu anataka hiyo roho ya 5,000, ya 10,000. Wewe utamzuia kwa sababu ya 50 yako. Si ungojee masaa ya 50 ikifika ulete, utakatazwa. Lakini ule anataka kuinuka kwa anga, mruhusu. Yule kijana aliniletea 5,000 last week kumtaja hapa kwa madhabahu, na hakuwa kanisani Sunday. Aliniomba nafasi, akaniambia niruhusu niende, nikamwambia ni sawa. Akaacha 5,000. Wiki hii mchana ameniletea 1,000 fungu la 10. 1000 inamaanisha umepata 10,000. Kwa hiyo alitoa 5 akapewa 10. Nataka roho hiyo ukiipokea iende idabu baraka zako bila wasiwasi, ikiwa utamtumikia Mungu na roho inayoambatana na prophet wako, you will see miracles you have never seen in your life. Just name.
Amen.
Maandiko yanasema akawaambia, shetani aliteremka kama mto, kama moto. Nataka niangalie kule kwa anga. Wachana na hao watu wa mchezo, anakuja leo kesho hayuko, anang'ang'ana tena kukuja. Anatoa ka 1,000 leo, kesho yake anang'ang'ana kutoa. Unang'ang'ana nini? Achilia uone vile miracles zitakuja zikihesabu. Pe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Nasikia alikuwa mwalimu. Sababu kuna payslip unasumbua watu na uchawi. Nitakuua na hiyo payslip kwa jina la Yesu. Sababu kuna tu pesa umeficha kwa bango, unapeleka kwa waganga, ndio watu wateseke, ndio watu wahangaike. Kiboko cha Farao na kiboko cha uchungu akijui pesa yako, akitambui mamlaka. Uwe askari, uwe uko na bunduki, uwe uko na pesa, ibada ikianza, tukikufanyia ibada hapa, kiboko kitakupiga, kitakuchimbia kaburi na utaingia mwenyewe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Sikia hii mrefu. Si unaona? Huwezi niambia sina roho. Mrefu analala pale, Waigwa analala pale. Na mimi naomba hapa nikimaliza naingia pale napumzika niote ndoto. Yule mchawi wake amekufa, ango yake. Mwangalie nguo anavaa. Huyu Waigo pia mwangalie nguo anavaa na angalie maisha yake. Sikia saa 12 kumekufa mtu. Ukiona uko karibu na mimi na ubadiliki, shida ni wewe sio mimi. Wewe ndio uko na shida. Kwa Yesu makofi mazuri.
Amen.
Lazima roho yako iambatane na yule mtu anakusaidiaka. Pe Yesu makofi mazuri. Maandiko yanasema kitabu cha Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema roho 19, 19 verse 1. Maandiko yanasema na roho ya Jonathan ikaambatana na roho ya Daudi. Ukipata mpaka wa mafuta, make sure spirit yako mnaenda hivi, utafaulu ushangae kwa jina la Yesu. Samueli wa kwanza mlango wa Biblia ni mingi hapa, hata mtu akipata katikati asome. Hatuna mchezo hapa, tuko kwa anga. Na kutoa hapa leo na kupeleka, enda ukainuke kwa jina la Yesu. Ikiwa hawa ni watu wawili wanakaa hapa karibu na wanashuhudia, make sure umeshika hiyo mic yako wakati wa usomi, na wanashuhudia. Samueli wa kwanza, nataka nikuoneshe siri ya kufaulu haraka. Make sure your spirit is together with me. Tulianza saa 6, sasa tumemalisha ibada. Roho yako kama imetembea na mimi. Nisomee kitabu cha Samueli wa kwanza hapo mlango wa 19 mstari wa kwanza. First Samuel 19 and verse 1. Wale tumetembea hivi mumepokea baraka tayari kwa jina la Yesu. Wale tumeenda hivi kiroho vizuri hivi, fanya ibada yako na uende nyumbani. Tunarudi hapa Jumapili. Hatuwezi achilia mchawi kwa sababu anapika nduru. Nilipoambiwa huyo mtu ako hospitali wiki hii, niliambia Waigo aende hospitali asiende, tunamuendea mpaka dakika ya mwisho. Angalia kile kinafanyika sasa, atazikwa. Unajua ule mtoto alivuka huko, tuliambiwa tungojee matanga ya mwenye alikuwa amemtupia Illuminati. Mimi nishaona itafanyika na hiyo ushuhuda italetwa hapa kwa jina la Yesu. Patia Yesu makofi mazuri. Utawekaje mapepo ndani ya mtoto wa standard 5? Kusalimia mwalimu hivi, mwalimu akakufa, akazikwa, akapatiwa, akaambiwa watoto wa plot awarushe waanguke. Ikitendeka watu wanasema ni uongo. Tumepatana nayo live. Mungu anatafutanga mtumishi mmoja, anajua anaweza fanya hiyo kazi, anamuleta karibu. Sasa huyu mama wa pili amenipatia 1000 jana. Alikuja kuimbia maombi. Kuimbia maombi ni kuingia kwa nyumba ya mtu ukiombwa, ujifanye hauna shida, lakini kumbe uko na shida, umekuja kuangalia. Sasa ukiona kimewaka moto sana, unaita pasta kando, kuja tuongee. Hivyo ndivyo alifanya. Yeye ndiye amenunua hiyo kiti ilivunjika. Sasa nikienda kule kusaidia yule mtoto sikupewa kitu, lakini yule alikuwa hapo akatumwa. Yule mama alipofunja kiti nikasema ni sawa, sikupenda kwake. Yesu akaona wacha atume mtu alete 1000 tununue kiti kingine hapo. Mpe Yesu makofi mazuri. Roho yako ikiambatana na Bwana Yesu. Yesu akawaambia kaeni chini watoto. Niliona akianguka mkubwa wao. Kuna mkubwa ataanguka mahali kwa jina la Yesu. Hata hapa tumekanyaga. Unajua hakuna mahali nimezuiliwa kama hapa. Nimezuiliwa sana. Maji zinatoka huko zinaingia. Kumaliza hapa sasa hii wakaweka vibaya, inaoleta maji hapa.
Ukianza kunyesha tunakaanga hapa hatulalani, kama usiku hatujalala. Sasa inabidi itolewe yote iweke huko. Hao wanatupiganga hivyo kwa anga, tunawaangalia. Nilimuomba Mungu usiku, nikaambiwa hivyo, naomba kusinyeshe sana. Haki niliamka nikaona njoo imewaka, nikasema maombi imefanya kazi. Sababu hapa kukinyesha huwezi kaa. Mpe Yesu makofi mazuri kabisa. Siku ile utainua anga yako, hata kunyeshe matope ifike hapa, huwe huwezi kosa kanisa. Ndio siku utaanza kupokea vitu za Mungu ovyo ovyo. Mungu lazima akupime kwanza. Look at this. Mungu anakupima ajue kama we ni wale watu wa umeshiba kidogo, ai kuna matope. Hiyo siku ndio siku ya miracle yako, ndio unafaa uingie na fujo umuone Mungu kwa jina la Yesu. Wale uko hapa leo utaenda kumuona Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kitabu kile cha Samueli wa kwanza 19. Endelea.
Samueli wa kwanza 19 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo kabla hiyo. Shikilia hapo. Rudi chapter 18 hapo verse 1. Endelea tu kijana. Rudi hapo kidogo. Nitakuja kwa hiyo nikimaliza. Nikuoneshe kwa nini roho yako ikiambatana na mimi nitakutetea. Soma verse 18, chapter 18 verse 1. 19 waandike tu, tutaisoma tukimaliza. Masaa yangu imeisha.
Samueli wa kwanza 18 mstari wa kwanza.
Oh, shaka ya dada, soma kwa haraka. Ehe.
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli,
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli,
roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi.
toa Kiswahili vizuri, roho ya Jonathani ikaambatana. Jonathani ni mtoto wa Sauli, mtu aseme amen. Na Sauli ni adui mkubwa wa Daudi, na maandiko inasema ya kwamba kila siku Saulo alikuwa anawinda Daudi amwangamize. Kuna watu mnawindwa sana na kazi zenu na ngoo zenu. Mungu wa hapa mtaambatana na yeye, atawatetea forever, hawatawahi wapata mpaka siku zenu za kuondoka zifike. Hapa hakuna mtu ataondoka kabla ya wakati wako. Kama walimuua mtu kwenu, hiyo imepita. Daudi amekaa kwa Saulo, lakini Saulo anamuwinda, maana Saulo ashajua ile nyota ilikuwa ndani yake imeenda kwa Daudi. Wanakuwinda maana wanajua star ile wanatumia ni yako. Mpe Yesu makofi mazuri. Wanajua nyota ile wanatumia si yao. Hiyo nyota wamekamata, hiyo nyota wanatumia, wako sure 100% the star belongs to your names. Nitafuta hiyo jina yao imeandikwa hapo, nitaandika yako na kalamu haiwezi futika kwa jina la Yesu. Hiyo ndio kazi ya ibada hii, kuomba tukirukaruka, tukianguka na kutoa masadaka za maelfu bila kuongopa kuishiwa. Wiki hii ni mtu mmoja tu huyo na huyo kijana walikuja hapa kuniona na sadaka, lakini nimeenda kumfanyia Mungu kazi. That mixer is over 20,000. Hiyo microphone hii nashika na ile ya hapa ni over 20, lakini nashikilia, naangalia, naona wacha niinue madhabahu, tukutane na wao kwa anga baadaye. Anga yako ya madhabahu ikifunguka, miracle money will start flowing to you in Jesus name. Utakuwa tu ukienda kukwama hivi na karo ya shule, mtu anatoka hapo anakuambia huyu mtoto wacha nisimame na yeye, kitu imenigusa. Hiyo kitu ni ile madhabahu. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Mungu alipojua Saulo atawinda Daudi sana, First Samuel 18 verse 1, akainua mtoto wa huyo mchawi anaitwa Jonathan, roho yake ikashikanishwa na Daudi hivi. Nataka tuanze kutembea na nyinyi namna hii, hata maukuta tutabomoa kwa jina la Yesu. Soma tena kwa sauti kubwa, nasemaje?
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli,
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli,
roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi.
roho ya Jonathan ikaandamana na roho ya Daudi.
Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe.
Pe Yesu makofi mazuri kabisa. Pale kazini kuna kisirani sikatai, patainuliwa mtu akushikilie hivi mpaka mumalize safari kwa jina la Yesu. Umekwama, lakini patainuliwa mtu akushike mkono, uangalie mahali umetoka na mahali unaenda, useme hapa kuna kitu kimefanyika.
Pe Yesu makofi mazuri. Wale mtatoka hapa leo, roho yenu nimeipatia support, itapiga wachawi kwa jina la Yesu.
Amen.
Si unaona hiyo ni ibada imefanyika, kuna mtu ameanguka pale na kupatia hiyo roho, enda uangushe komanda anayekusumbua kwa jina la Yesu. Si unaona sasa kale kama mtoto kamefufuka kule, na tukaambiwa kuna mtu ataenda chini, na kupatia ile spirit nimetumia wiki hii, enda ufanye kazi nayo, itakusaidia mpaka ushangae. Patie Yesu makofi tu mazuri. Maandiko nasema, soma tena, walipokwisha. Sasa umeshaielewa, so unaweza irudia ipate face kwa watu, ndio tukimbie First Samuel 19. Hapo verse 18, chapter 18 verse 1. Soma tena inasemaje?
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli,
Saulo akimwangalia Daudi anataka kumumaliza, lakini roho ya Jonathan ikawa connected na Daudi kiasi ya kwamba akaanza kutetea mtumishi wa Bwana. Wale mko hapa mtatetewa sana. Msiogope tukiua huyo mchawi ati atakusumbua. Nitakuwa hapo nikutetee kwa anga kwa jina la Yesu. Soma tena roho ya Daudi.
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli,
Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli,
roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi.
roho ya Jonathan ikaandamana na roho ya Daudi.
Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe.
Jonathan akampenda kama roho yake mwenyewe.
Sauli akamtoa siku ile ile.
Sasa Sauli akijaribu kwenda kuua Daudi, soma First Samuel chapter 19 verse 1. Naye Jonathan alikuwa anajificha usiku, anakuja anamwambia Daudi, baba yangu amekupangia, tafadhali toka uende. Naomba niwe nabii wako leo. Naweza nikakwambia vile wamepanga, vile wamepangia mama, vile wamepangia watoto, tukapangua mara moja. Aka kamtoto kameingizwa sasa kwa devil worshiper. Kalipoingia kwa kitanda, niliuliza mama yake, nyinyi mnajuaga chini ya kitanda kuna kichwa ya mtu imefungwa? Wakaniambia hatujuagi. Nikamwambia ulikuwa unakemea hapa, toka toka, lakini wewe hujui zile vitu ziko hapa ni mingi. Sasa ile niliweka mikono hivi nikasema, come out, chukua virago zenu. Hiyo kitu wakachukua wakatoa. Kauliza imeenda wapi? Wakasema wenyewe wamechukua. Wale mumewekwa vitu na shetani, wenyewe wamechukua, na sitarudi kwa anga yenu kwa jina la Yesu. Labda hatujuani sana, lakini kuna kitu kinaniambia kule kwa roho, nimekusaidia leo in Jesus name. Labda hatujaongea sana kwa wiki, lakini kuna kitu kinaniambia umesaidika kwa roho. Anza kujifanya mtu wa msaada kwa hii madhabahu. Anza kutumikia hii madhabahu. Maandiko nasema hivi, roho ya Jonathan zikaambatana hivi na Daudi, na kutoka hiyo siku Daudi akampenda Jonathan kama yeye mwenyewe. Chapter 19 verse 1.
Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani na watumishi wake wote.
Sauli na yeye ni mjinga tu wa kawaida, akaamua kumuua mpakwa mafuta Daudi. Wale nimeombea leo na wale nitaombea, mtaenda kupagiwa, lakini mtashinda kwa jina la Yesu. Maandiko nasema wakapangia mtumishi wa Bwana. Soma tu Kiswahili vizuri, kisha hivyo tu. Samueli akawaambia Jonathan na wanawe, nataka tumuue Daudi. Wale hamjui Daudi amekaliwa chini sana awao, lakini madhabahu ilimtetea. Daudi alikuwa mtu wa sadaka, hiyo ndio siri yake. Kuna watu sadaka mlizotoa zilitetea mama yako. Unaharakisha hiyo kitu sana kupiga. Narudi pale mwanzo sasa tumalize. Soma verse 1 chapter 19. Wale wanaandika waandike. 19 verse 1 inasemaje?
Kisha Sauli akasema na Yonathani mwanawe
Kisha Sauli akasema Na Jonathan mwanao akamwambia,
Na watumishi wake wote akawaambia
na watumishi wake wote akawaambia
kwamba wamuue Daudi.
Kwamba wamuue Daudi. Sikiza, kazini yako kuna siku walikaa makazini sote, sababu hawawezi kukuua na bunduki, watafungwa. Walitumia uchawi. Kifo iko ndani yako na ujui. Itoke leo iame kwa jina la Yesu. Itoke leo na iame. Maandiko nasema wakampangia mtumishi wa Mungu anaitwa Daudi, lakini Jonathan akaenda akamwambia Daudi, baba yangu amepanga kukuua, toroka. Nitakuwa natembea na wewe kila mahali kutoka leo kiroho. Hautaingia kwa accident, utaingia kwa magonjwa, sababu ya hii madhabahu umeitumikia miaka yote. Soma hizo sawa. Malizia.
Lakini Yonathani mwanawe Daudi,
Lakini Jonathan mwanawe Daudi,
sorry. Lakini huyo Yonathani mwanawe Sauli
lakini Jonathani mwanawe Sauli
alikuwa akipendezwa sana na Daudi.
alikuwa anapendezwa sana na Daudi. Kuna kitu inaitwa favor ambao haina mchezo, na favor inapokelewa kwa wale watu madhabahu imependezwa na wao. Nataka utafute hii madhabahu kukupenda. You will go far in Jesus name. Bible inasema, lakini wapi mstari? Si usome wewe. Me, I want to hear the gospel. Nishamaliza kazi. Can't be slow this one.
Basi Yonathani akamwambia Daudi
Basi Jonathan akamwambia Daudi akisema,
akisema, Sauli baba yangu anakutafuta kukuua.
Saulo baba yangu anakutafuta kukuua. Nataka nikupatie anointing. Hata wale wako na siri na ni maadui watasitapika, ujue kile wamepanga, ndio upangane na wao. Hiyo ndio roho ya kiunabii. Maandiko nasema Daudi akapashwa habari, naye akakimbia akaenda akajificha. Kuna masaa unahitaji kuhani, mtumishi wa Bwana anaweza akakwambia ukipitia hapa utaishi, ukipitia hapa utateseka. Sadaka hii itoe makusudi tu usumbue hawa watu. Sometimes ukija hapa tu chukuaga bahasha ya kusumbua tu maadui, ya kuwakosesha usingizi, ya kuwakosesha amani. Unaambia Bwana, Joshua alisema kule ameona wakianguka, nataka niingie kwa hiyo roho, hata mimi nione wakianguka kwa jina la Yesu. Soma ule mstari tena, Luka, tumalize nao 17, Luka 10:17. You want to go now. Bible inasema, maandiko inasema nini hapa? Inasema nilimuona. Kwa sauti no. Chapter Luke 10 verse 17. Tumalize na hiyo.
Luka mlango wa 10 mstari wa 17. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema,
Ndipo wale 70 walirudi kwa furaha wakisema.
Bwana.
Jaribu usome na tena kasauti nyembamba. Umesikia vile Bilisi amesoma na hajafundishwa. Msiweke mungurumo nyingi. Mimi ukinipatia Biblia nikusomee utahubiri ufurahie. I read with tena. Ndipo Daudi hiyo kasauti nyembamba hapo.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema,
Ndipo wale 70 walirudi na furaha wakisema, Bwana,
Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
hata mapepo inatutii. Yeye akawaambiaje? Verse 18.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Akawaambia, wale mmetoka kwa hii nyumba sasa, fungueni macho ya kiroho. Tunafuruta hawa watu kwa anga kwa jina la Yesu. Niliona na nyinyi mwanze kuona kwa jina la Yesu. Na usikae kwa hiyo taabu tena, utoke uame sasa. Nimekutoa hapo, nimekuweka another level. Zima hiyo mic, isichukue hii sasa. You can sit down. Nimekutoa na nimekupeleka next level. Na wewe ukiama, ukiingia hiyo level ya kuwamaliza na kuwaua, usiwahi toka huko. Kaa Huko pakizaliwa kengine kako na kiherehere, chukua ile kiboko, piga atoke hata yeye kwa jina la Yesu. Kuanzia leo mimi nataka niwapatie mafuta, muwe ndio mna set example kwa boma za wachawi, muwe nyinyi ndio mnatengeneza vile wataenda chini. Yani utakuwa unafanya example, unatumana, unasema enda mwambie fulani aje kuchezea boma yetu, enda mwambie fulani tutapambana naye. Akiona kama mchezo, mafuta inamfuata na wenzake wakijaribu kuinuka, hiyo nimekuambia nipatie hiyo, tutapambana kwa anga. Nataka ukae kwa anga kutoka leo. Ikiwa uliamua dhabihu yako ni 10,000, kaa huko. Ikiwa uliamua ni 5,000, kaa huko. Ikiwa uliamua ni 3,000, kaa huko. Ikiwa uliamua ni 1,000, kaa huko. Shikilia hiyo. Kama uliamua ni 500, kaa kwa hiyo anga na uanze kupanda, sababu wanakuangalia. Ukirelax kidogo watapenya, lakini roho yako ikikaa imeandamana na mimi, vile naongea unafuata, utakuta tumefanya kazi na wewe. Hiyo ni kazi imefanyika kule Busia. Ni Busia ama ni wapi? Signal inatoka Mwindi Mweusi inaenda mpaka Busia, inatafuta huyo mchawi hapo, inashika, inachinja. Today I send the signal. Wangapi wanakumbuka maombi ya Jumapili? Nilisema nimeweka magari mafuta, zingine zitapita Thika Road, zingine zitapita Mombasa Road, zingine zitaenda Western huko kwa kina Waingo. Niliweka zipitie Waiyaki Way na nikasema barua ndio hiyo, irudi kama sanduku ya maiti. Sasa kazi imeanza, na hiyo kazi naiendeleza leo, naiendeleza leo katika jina la Yesu. Nitaanza kutumana one by one. Nataka utafute yule amekusumbua hapo, nataka yule pale ushago ndiye mnajua aliiba nyota zenu, ndiye mnajua ndiye muhusika. Hata kama anaitwa jini Kamalisha, yeye plus Kamalisha yake wanashikwa leo kwa jina la Yesu. Ibada hii inakamilika na uwezo wa Jehova. Yani unachukua kwa anga, mawazo yako imumulike. Huyo ambao amesumbua mama yako sana, huyu mtu simuitiwe, simuitishwe pesa ya matanga. Ninaharakisha pesa ya matanga. Kuna mtu niliombea hapa, mapepo ikasema tuanze kuchanga pesa ya matanga, mtoto akafufuka na tukaambiwa mwenye mapepo atakufa. Hata mimi nangojea hiyo, ninangojea hiyo, na mimi nimekutuma kama mtumishi wa Bwana, anza kwenda kungojea. Watapigwa from today, watapigwa sana. Kiboko ni mara tatu. Kuna kiboko cha Bwana, kuna kiboko cha Farao na kuna kiboko cha uchungu. Zote naziweka mahali pamoja, wacha ipige mara tatu. Wapigwe waachilie nyota. Kuna magari za watu zimekamatwa, wapigwe wasiachilie. Kuna pesa za watu zimekamatwa, wapigwe wasiachilie. Hawe angoo yako, hawe adui yako, hawe mtu wa zamani, hawe mtu anajua mama yako, hawe ni mkunga aliyekupokea ukiwa mtoto. Hicho kiboko tatu cha Bwana cha uchungu kinaenda huko, tumewapeleka sasa, watatoka. Yesu amesema amewaona wakianguka. Sikuwa ninajua shetani anaweza anguka, sikuwa ninajua Illuminati anaweza anguka. Yesu amesema ashamuona. Wale wanakusumbua, anza kuwaona in the spiritual realm, wanaenda chini. Pesa ndiyo hiyo, pesa ndiyo hiyo. Ile kazi imekataa, kabla ya siku 7 utaniambia imeenda through. Ile plani imekataa, kabla ya siku 7 utaniambia imeenda through. Kuna kitu kimefanyika, kambi ya maadui ishatawanyika, mkubwa wao ni mateka, mkubwa wao ni mateka. Bwana Yesu ameshamshika. Yesu akikushika lazima uende chini. Alituma wanafunzi Bwana Yesu, lakini aliona yeye mwenyewe. Wanafunzi hawakuona, Yesu ndiye aliona. Yesu wa Joshua ameona ukipona HIV. Yesu wa Joshua ameona kansa ikitoka. Yesu wa Joshua ameona nimonia ikienda. Wale waliileta ndio watapigwa, wale waliileta ndio watapigwa. Pigwa kiboko cha Bwana, pigwa kiboko cha Bwana. Chini kamalisha na Maimuna, maroho za kulala na watu usiku, spiritual husband zinatoka, maroho za Illuminati. Anga hilo tushafika, tumepita huko. Roho za mauti na ajali wataangushwa na magari, wataangushwa na magari. Kiboko cha leo kimewapeleka chini. Yesu amewavuta, amewapeleka chini. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Mpaka lini Bwana? Kalini, kalini, mpaka lini Bwana? Kalini, Mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Oh, nimeumia sana, nimeumia sana. Mpaka lini Bwana? Mpaka lini? Mpaka lini Bwana? Oh, mpaka lini Bwana? Oh, mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Oh, tumeteseka sana, tumeumia sana. Oh, mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Oh, mpaka lini Bwana? Osha mikono yako. Mpaka lini Bwana? Oh, tumeumia sana. Mpaka lini? Mpaka lini Bwana? Oh, mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Oh, mpaka lini Bwana? Tumeteseka sana, oh, tumeumia sana, wametusema sana, oh, wamesengenya sana, oh, wametupiga sana, oh, mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Oh, watasumbua Bwana, oh, wamesumbua sana. Mpaka lini Bwana? Oh, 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 nimeumia sana. Oh, nimelia sana. Oh, mpaka lini Bwana? Oh, mpaka lini Bwana? Oh, na ndoa yangu Bwana. Oh, na nyota yangu Bwana. Oh, na kazi yangu Bwana. Oh, maisha yangu Bwana. Oh, mpaka lini Bwana? Na mama yangu Bwana. Oh, ameumia sana. Oh, ameumizwa sana. Oh, ameumia sana. Oh, ameumia sana. Oh, wazazi wangu Bwana. Oh, wameteseka sana. Oh, wameteseka sana. Oh, maisha yangu Bwana. Oh, mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Oh, mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Oh, adui zangu Bwana. Oh, wanisumbua Bwana. Oh, wanitatiza sana. Oh, wanitatiza sana. Haki mpaka lini Bwana? Hata wameua sana. Mpaka lini Bwana? Aji mpaka lini Bwana? Oh, wamesumbua sana. Oh, wametatiza sana. Oh, mpaka lini Bwana?
Sitaumia tena. Oh, sitaumiza tena. Oh, sitaumia tena. Oh, sitaumizwa tena. Oh, nimetosheka Bwana. Oh, nimefinyiliwa sana. Oh, nimeumia sana. Oh, nimenyamaza sana. Oh, nimenyamaza sana. Oh, nitaongea leo. Oh, nitawasema leo. Oh, nitashitaki leo. Oh, kwa madhabahu Bwana. Oh, nitawasema wote. Oh, ninawajua wote. Oh, wamesumbua sana. Oh, wamesumbua sana. Oh, nitawasema wote. Oh, nitawataja wote. Oh, mpaka lini Bwana? Inulie Bwana mikono. Mpaka lini Bwana? Oh, tumeumia sana. Oh, tumeteseka sana. Oh, tumeumia sana. Oh, tumeteseka sana. Oh, mpaka lini Bwana? Oh, nakuuliza Bwana. Oh, nakuuliza Bwana. Oh, ukanijibu Bwana. Oh, tumeuliza Bwana. Hey, tumeuliza Bwana. Oh, wameuliza Bwana. Oh, nimechelewa sana. Oh, nimechelewa sana. Hata miaka imeenda sana. Oh, nimechelewa sana. Oh, nimechelewa sana. Oh, wamechelesha sana. Oh, walinishika sana. Oh, sitaumia tena. Oh, nitawataja wote. Mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Oh, sitateseka sana. Oh, nimevumilia sana. Oh, mpaka lini Bwana? Mpaka lini Bwana? Oh, mpaka lini Bwana? Oh, nakulilia Yesu. Wamenitesa sana. Oh, na mama yangu Bwana. Oh, wameteseka sana. Oh, wamemutesa sana. Oh, nitashitaki yote. Wengine nawajua wote. Oh, nitawataja wote. Oh, nitawataja wote. Oh, mpaka lini Bwana? Oh, wamekamata sana. Oh, ninaumia Yesu. Oh, ninaumia Yesu. Oh, na sina kazi Bwana. Oh, sina amani Bwana. Oh, sina amani Bwana. Oh, nimefurugwa sana. Oh, nisaidie Bwana. Oh, siwezi vumilia. Oh, mpaka lini Bwana? Oh, mpaka lini Bwana? Oh, mpaka lini Bwana? Oh, mpaka lini? Shakataba. Oh, mpaka lini Bwana? Oh, mpaka lini? Shakaba. Inulia Yesu mikono yako sasa.
Utafanikiwa. Tangaza, tangaza, utabarikiwa. Tangaza, tangaza sasa. Inua mikono yako juu. Tembea, tembea, rakatapatapa. Inulie Bwana mikono yako, inulie Yesu mikono yako, inulie Yesu mikono yako. Tembea, kila mtu ajiombe, kila mtu ajiombe, kila mtu ajiombe, kila mtu ajiombe. Kataa kile kimekufunga. Ibada hii imekamilika. Somebody ongea, ongea sasa. Wafunge vile walikufunga, wakemee vile walikemea, waendee kule walifunga. Ambia Bwana imetosha. Mpaka lini Jehova? Mpaka lini Jehova? Mpaka lini Jehova? Nimechelewa kwa ndoa, nimechelewa kwa kazi. Elezea tu Bwana Yesu vile umechelewa, vile umechelewa. Jameni, umechelewa. Ambie Jehova, sina kazi, sina ndoa, sina pesa, sina pesa. Ambie Jehova nimechelewa. Omba hapo kiroho, tembea, tembea hapo kwa boma yetu, tembea, tembea hapo kwa boma yetu, enda hapo kiroho. Ona vile ndugu zako wamechelewa, ona vile dada yako wamechelewa, enda pale ombeomba. Somebody pray now. Katabatabadaba, rakatabadaba. Mwambie Yesu nimechelewa sana, ninakataa roho ya kuchelewa. Tembea, tembea ukikemea hiyo roho, hiyo roho ya kuchelewesha. Wametufunga, inatosha sasa, tunaelekea ni kama safari imeng'oa nanga. Enda, enda, safari imeng'oa nanga. Enda uchukue magari zako, enda uchukue baraka zako. Wewe ni mtumishi wa Bwana, wewe ndiyo Joshua. Pokea roho ya kijasiri. Rakatabataba. Kila mtu ajiombee, ongea maneno hapo, kemea, kemea roho ya kuchelewa, roho za magonjwa. Mpaka lini Jehova? Mpaka lini Jehova? Mpaka lini Jehova? Takaa hii maisha mpaka lini? Watu wabadilishiwe maisha. Jameni, maisha inabadilika, jameni, maisha inabadilika. Pokea roho ya kubadilisha maisha, utoke kwa umaskini, utoke kwa kuhangaika. Hiyo kuombaomba, umeombaomba sana, mpaka chumvi unaomba, mpaka sukari unakopa. Kemea hiyo roho, nakemea roho za madeni, nakemea roho za madeni, wanatoka waanze kukuachilia. Jameni, watoto wa Jehova, ibada ya kutoka, sadaka yako itakutoa. Mafuta hii madhabahu, mafuta hii madhabahu, penya, penya hapo, penya hapo kwa jina la Yesu. Rakatatata, penya tu hapo. Kila mtu aombee boma yake. Shika mama yako umuombee sai, shika mama yako umuombee sai, shika ndugu zako hapo waombee, watoe hiyo roho ya ulevi wako nao. Toa mama yako hiyo ugonjwa, muombee, muombee, muombee. Ivakanta baba, kemea presha, kemea sukari, sawa sawa, kemea, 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 kemea. Kila mtu ajiombee. Rakatatatata, badilisha nyota yako. Si umesikia Busia kuna mchawi amekufa? Si umesikia Kakamega kuna mchawi anakufa? Ongezea mafuta, peleka huyo mtu amekusumbua, huyo mpango wa kando ameshika, ameshika anga yako, wanazuia nyota, wanapenda kuzuia. Hapa huwa tunaomba, tukimalizia tunaomba. Somebody pray. Rakatadada, watapigwa. Wa Yesu anasema niliona shetani anaanguka kama moto hata kabla ya kutoa sadaka. Hapa huwa tunaomba, tunavunja madhabahu, vunja madhabahu, kemea, wapige na mikono yako miwili, watoe kwa anga yako. Ona umaskini ikienda. Yesu ameniambia imeanguka umaskini leo. Ratatatata, ratatadada, ratatata. Angusha huyo kazini yako, ameshika nyota ya ndoa, ameshika usiolewe, ameshika usioe, ameshika pesa zako, anakwenda chini. Gota, gota, ongea hapo na lugha yako, mwambie na kupeleka chini. Umesumbua mama yangu, umesumbua baba yangu, unasumbua watoto wetu. You are going down. Kama ule wa Waiguru ameenda, na nyinyi mtapeleka. Safari imeanza, matanga ndio hiyo, ambulance zinalia, zinaenda mpaka mochari, tunawachukua mochari, mochari ya kiroho, wapigwe, wapigwe na kifo. Waliwatafuta sana, ni vile hamkuambiwa. Joshua hakuwa amekuja. Sasa nimekuambia, nimeona wakianguka. Jameni, wanaanguka. Rakabababa, ratadadadada, ratadadada. Kiboko cha Bwana, kiboko cha Bwana, wanapigwa ovyo, wanaweka roho ya ulevi. Kemea roho ya ulevi, kemea roho ya ulevi. Wanaleta pombe ikule baraka zako, kemea. Wanaweka pombe ndugu yako asijenge nyumba. Kemea roho ya wanawake, kemea roho ya wanaume, wanashikwa. Ile inakuzuia. Hii ni kanisa ya maombi, hii ni kanisa ya maombi. Watu wanaomba wabadilishiwe maisha. Kila mtu ajiombee. Prayer saba saba saba.
Cha Bwana, pigwa kiboko cha Farao, kiboko cha uchungu. Wameweka magonjwa, kila mtu ajiombee hapo. Umekaa, kataa maisha mabaya, kataa maisha mabaya, roho ya kung'ang'ana, kemea, kemea roho ya kung'ang'ana, kemea roho ya kung'ang'ana, kemea roho ya kung'ang'ana, hautang'ang'ana tena. Kama roho za kung'ang'ana, roho za kung'ang'ana ziondoke kwa anga. Saidia yule mama ako na mtoto tafadhali, sikia yeye mtoto wake na uchunge hiyo kiti isivunjike. Kamera hapo, kamera namba 1, chukua hapo, anatoka kwa maisha mwana, wacha atoke, wacha atoke. Kamera hapo, zoom hiyo, pa inatoka. Usiharibu kiti, haiwezi, wacha tu atoke hapo, inatoka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kataa maisha. Mimi nimekataa maisha ya mama yangu haitanifuatilia, ile umaskini ya mama yangu mimi haitaniona, ile umaskini ya nyanya yangu. Kemea ile kifo ya mapema, toa spiritual premature death, roho ya inatoka, roho ya premature death, toka, toka. Hapa tunaomba isha kwa anga, niko Embakasi, niko kwa anga ya Embakasi. Kiboko kitembee, kiboko kitembee, wanapigwa, wanapigwa, kamata ndio huyo, wanapigwa, wanapigwa, watatoka leo. Amekusumbua, wanataka wakuue, wanatumia kisu. Kamata hiyo kisu warudishie, kamata hiyo kisu warudishie. Return to the sender, return to the sender. Takata baba, watakufa leo, wataenda. Shika hiyo kazi yako niletee, kamata huyo ndoa yako niletee. Kiboko cha Bwana, kiboko cha Bwana, kiboko cha uchungu. Farao anapigwa, Farao anapigwa na madhabahu. Watu walilia madhabahu. Hapa tunaomba, achilia dangerous prayer, dangerous prayer, maombi danger, pa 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 pa, te te te. Hiyo inapiga, hiyo inapiga, inachukua mahali wamejificha, wachukuliwe mahali wamejificha, wakamatwe, wakamatwe, wanapigwa ovyo ovyo, wanapigwa ovyo ovyo, kiboko cha uchungu. Yes Lord, yes Lord. Taja wote, hey, hey, nitawataja wote, hey, mpaka lini Bwana? Hey, nitawasema wote, hey, nitawasema wote. Inua mikono yako juu. I dedicate your enemy in Jesus name. Yule mtu ameishi kujificha na amekuwa ameshika maisha yako, ndio huyo ameanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Ametoka juu ameenda chini sasa.
Amen.
Tumia ibada ya leo vizuri tu na Bwana atakusaidia. Tuko katika kufanya kazi ya Bwana. Fanya kazi ya Mungu nawe utaona vile anga yako itabadilika.
Amen.
Kuna kitu imeniambia watu waliokuwa kwa ibada leo maisha yao imebadilika.
Amen.
Kuna maisha hapa imebadilika kutoka leo.
Amen.
Pokea ile nyota haikuwa kwenu, enda uizalishe in Jesus name.
Amen.
Historia ya mtu ibadilike.
Amen.
Wameanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Wameenda chini kwa jina la Yesu.
Amen.
And I set you free in Jesus name.
Amen.
Enda tu kasumbue hao maadui kwa jina la Yesu. Kutoka leo wasiwe na nafasi kwa maisha yako tena.
Amen.
Sometimes omba ukishikilia madhabahu. Omba sometimes ukiamini sadaka ya madhabahu sana iko na uwezo mkubwa. Ukija Jumapili jitayarisha. Kuna kijana Saturday hawezi pita. Kama hakuji Sunday atakuja Saturday. Huwa anafanya ibada ananiambia siwezi kubali ibada inipite. Nimeweka maisha yako salama sasa mbele za Bwana. Wewe uko salama.
Amen.
Kwake Yesu nasimama. Oh. Inua mikono zako juu. Nyosha mikono straight. Wewe ni salama kwa Yesu. Yangu ni salama kwako. Ndiye mwamba salama. Ndiye mwamba ni Ndiye mwamba ni salama. Oh, maisha yangu ni salama kwako. Ndiye salama. Ndiye mwamba ni salama. Oh, ndiye mwamba ni salama. Oh, maisha yangu ni salama kwako. Salama. Ndiye mwamba ni salama. Oh, maisha yangu ni salama kwako. Ndiye mwamba salama Mungu. Ndiye mwamba ni salama. Oh, ndiye mwamba ni salama. Oh, maisha yangu ni salama kwako. Salama. Umebarikiwa. Mwamba ni salama. Ndiye mwamba ni salama. Oh, maisha yangu ni salama kwako. Ndiye mwamba salama Mungu. Ndiye ni salama. Oh, ndiye adui zangu watashindwa sana. Ndiye mwamba ni salama Mungu. Ndiye mwamba. Tunamaliza ibada hii sasa. Ndiye mwamba ni salama. Oh, safari zangu ni salama Mungu. Ndiye mwamba ni salama Mungu. Ndiye mwamba salama Mungu. Ndiye mwamba. Oh, watoto wangu ni salama Mungu. Ndiye mwamba salama. Tumefungua sasa. Kile amefungua wawezi wakafunga. Ona kazi yangu ni salama Mungu. Ndiye mwamba salama Mungu. Ndiye. Wey, napenda hiyo. Oh, ndiye mwamba. Ona miaka yangu ni salama kwako. Hawataiba miaka yako. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba. Ona miaka yangu ni salama yote. Funika miaka yako na damu ya Yesu. Ndiye mwamba ni salama. Ndiye mwamba. Hadi maisha yangu ni salama kwako. Ndiye mwamba ni salama Mungu. Ndiye mwamba ni ndiye mwamba. Oh, safari zangu ni salama Mungu. Salama Mungu. Ndiye mwamba. Sitaogopa, ndiye mwamba. Oh, ibada zangu ni salama Mungu. Weka maisha yako salama, hawatakuweza ikiwa utamaanisha. Oh, ibada yangu ni salama kwako. Ni salama ndiye Bwana. Nyosha mikono yako kamera. Oh, ibada yangu ni salama kwako. Ndiye Bwana. Oh, nyosha mikono yako mbele za Bwana. Kamera angalia mbele sasa. Ona miaka yangu ni salama yote. Na kurejeshea miaka, na kurejeshea miaka yako, na kurejeshea miaka. Oh, watoto wako ni salama wote. Oh, ndiye Bwana. Shadada. Oh, wazazi wako ni salama kwa Yesu. Peleka wazazi wako mbele za Bwana Yesu. Ndiye Bwana.
Oh, na kazi yako ni salama kwako, ndiye mani salama ye, ndiye Bwana. Weka kila mtu, hata ndugu zako na dada zako. Oh, na ndugu zako ni salama kweli. Waweke hapo kwa laini, waweke hapo kwa laini ya upako. Waambie hii ndio laini utafuata. Oh, na mama yangu ni salama kwako. Nakupatia mama yangu kamsaidie. Ndiye mama. Ombea mpaka nyumba na ndoa na kazi. Oh, na mke wangu ni salama kwako. Ndiye manisha. Wale mnaombea ndoa itawekwa mbele za Baba. Oh, na pesa zangu ni salama Mungu. Utapata hiyo, utapata hiyo kwa jina hii, utapata hizo zitakuja. Oh, na pesa zangu zote ni salama kwa ni salama. Oh, Bwana, oh, na vita zangu ni salama kwako. Patia Yesu vita yako sasa. Patia Bwana Yesu vita yako. Salama. Oh, masomo yangu ni salama Yesu. Oh, kule mbele kuko sawa, kuko salama. Oh, maisha yangu ni salama kwako. Watu wajiweke salama tuondoke. Ndiye Baba ni salama. Oh, ndiye Baba. Oh, maisha yangu ni salama kwa oh, ndugu zako na dada zako na ndugu zangu ni salama wote. Oh, na vita zangu wapigana Yesu. Wewe si wa kushindwa, wewe si wa kushindwa. Oh, na vita zangu wapigana Yesu. Unaongea kwa anga tu kwa tumemaliza. Ni saa 9 kamili sasa. Ibada imepokelewa kule kwa anga. Oh, maisha yangu ni salama kwa mwambie Bwana. Utaenda mkiwa sawa hata kama kuna maajali. Safari zangu ni salama Mungu. Ukienda kazini lindwa, hakuna accident mbele yako. Oh, na damu yake na sadaka hii nategemea daima yote chini yake Mwokozi, Mwokozi. Inua mikono yako juu. Damu yake na sadaka kweli nategemea daima yote chini yake Mwokozi. Damu yake na sadaka kweli blood of Jesus. Yote chini. Watu wanapona na hiyo damu. Haki damu yake na sadaka kwetu.
Ndiye mwamba. Uko hapo sasa, hapo umeketi, hapo ni kwa Bwana Yesu. Oh, ndiye mwamba. Oh, kwake Yesu sitatoka tena, siwezi acha ndiye mwamba. Utakaa hapa tu na utanisaidia. Oh, kwake Yesu sitatoka tena. Hakuna kitu mganga alinisaidia, hakuna kitu waganga walinisaidia, walikula tu pesa yangu. Ndiye mwamba. Oh, kwake Yesu sitatoka tena, ndiye mwamba, nitaendelea, ndiye mwamba. Oh, ndiye mwamba. Hata nikiitwa hukumuni leo, rohoni amani nikipiga. Ambia Bwana ni kuna kazi nimefanya. Sina wale mumefanya kazi mutalipwa. Nikiitwa hukumuni leo, leo hata uondoke utapokelewa na malaika vizuri sana. Oh, sina hofu. Oh, nikiitwa hukumuni leo, yaani unaweka roho yako salama. Unatoa ile wasiwasi kwa roho. Kweli nikiitwa hukumuni leo, rohoni nina amani. Kuna kitu utalipwa, kuna ibada ulifanya duniani. Oh, kwake Yesu nasimama tena. Mwambie Yesu, nilikuwa hapa Jumapili na nimerudi na nitarudi tena next Sunday. Oh, kwake Yesu nimerudi tena. Ndiye mwamba. Kwa nini wewe unarudi hapa? Sababu umemuona Baba. Utarudi Sunday, mwambie nitakuja tuongee tena. Oh, njia yangu iwe ndefu, unipa wokovu kavuli mawimbi yake nguvu nguvu zake hizo. Oh, njia yangu iwe ndefu, unipa wokovu mawimbi mawimbi yakinipiga, nguvu zake hizo. Tushikilie kwake Yesu, simama tena. Mwambie Bwana ndiye mwamba. Oh, ndiye mwamba. Ati kwake Yesu nasimama tena. Mwambie Bwana ndiye mwamba. Oh, ati haleluya, haleluya Mungu. Haleluya. Mwambie Bwana haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana oh, wastahili, wastahili Mungu, wastahili. Bwana wa Mungu wastahili. Unawapelekea anga. Nitashinda, nitashinda Mungu, nitashinda. Haya majaribu nitashinda. Unapanda kwa anga zaidi. Nitashinda. Oh, saidia, saidia Yesu. Wewe ni mtoto mdogo, omba msaada.
Bwana, uinuliwe, uinuliwe Mungu, Mungu wa Joshua uinuliwe, Mungu wa Wana, uinuliwe, uinuliwe Mungu. Mwambie Bwana, nitakuinua, nitakufanyia ibada, wewe utainuliwa. Oh, ubarikiwe, ubarikiwe Mungu. Nakupea nafasi sasa, itisha baraka. Oh, nibariki, nibariki Mungu, Mwana wa Mungu inawezekana. Bwana yeye uniinue, inue sana Mwana wa Mungu Yesu, inawezekana. Inue, inue Mungu. Ni saa 9 za ibada. You can pray. Oh, oh, nitetee, nitetee Mungu. Omba msaada ukiondoka kwa nyumba hii sasa. Hapo umeketi, omba msaada tu. Watoto wadogo. Oh, nitetee, tetee Yesu. Hata wakikuacha muombe msaada. Nitetee Bwana yeye, haki nitetee, sitaweza Mungu. Mwambie Bwana nitetee. Yesu Lord, Bwana. Narudia tena, nitetee, sitaweza Mungu. Tumia hiyo wimbo kama maombi, itafanyika kitu kule ushago. Ule mchawi ataachilia. Tunaenda mpaka Tanzania kule wamefunga baraka. Nitetee, sitaweza peke yangu. Marafiki umewaongelesha wameshindwa, wazazi wameshindwa. Naomba Yesu nielewe, haki nielewe, elewe Mungu. Unajua unafika mahali hakuna mtu anakuelewa. Oh, nielewe, elewe Mungu. Nielewe. Unajieleza mbele za Baba. Uelewe, tuelewe Mungu. Hawaelewi kile kinafanya tunajua. Tetea mama yako sasa. Oh, nielewe, nielewe Mungu. Bwana wa Mungu nielewe. Walikufunga Bwana, unajua. Nifungue, fungue leo Yesu. Tunamalisha ibada ina ufunguo. Oh. Akifungue, fungue Yesu. Bwana wa Mungu nifungue. Nyosha mikono yako straight. Natuma baraka kwa boma yenu sasa. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza 20 mstari wa 5 unasema, Yonathani, tazama kesho ni mwandamo wa mwezi, nami haipasi kukosa kuketi chakula pamoja na mfalme, lakini niache nijifiche bondeni hata siku ya tatu. Mstari wa 6, baba yako akiona kuwa sipo, basi mwambie hivi, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende upesi Bethlehemu mji wake, kwa maana huko kuna dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa yake. Ukija hapa tafutanga nafasi kidogo tu, unaomba nafasi hata kwa mfalme unamwambia, mkisikia si yuko karibu, nilienda kanisani, maana Jumapili ni siku yangu na Bwana. Ukisikia ile pesa ilikuwa imewekelewa hapa haiko, mwambie nilichukua nipeleke kwa ibada. Daudi hana mchezo, akamwita Jonathan akamwambia, ikiwa Saulo atauliza kwa nini si yuko around, mwambie Daudi alitaka sana kwenda kule Bethlehemu kwa mji wao akafanya dhabihu. Unaweza sahau mambo mengine, lakini usiwahi sahau na ibada. Ibada ndiyo inafanyanga wachawi watushinde, na ibada ndiyo inasaidianga watu kushinda wachawi. Utaondoka aje kwa ibada bila kutoa dhabihu? Utafurahia aje ukule chakula kizuri na hujafanya dhabihu kwa madhabahu? Daudi akatoka akaenda na akaambia Jonathan, baba yako ni mfalme, najua anaweza niua, lakini mwambie nilienda kuinua madhabahu. Nimepewa 1000 hapa na Waibu saa hii tukiomba. Hakuja kama mshirika, hakunisikia crusade kwa sababu ya kile Mungu anafanya. Ikiwa utaelewa maisha ya ibada, takupatia maisha uende nayo ufikirie wiki mzima utaleta ikiwa na nini. Tuliponunua hizo mamixer zote sijalipa marendi za hapa na wanataka leo, but I don't care, the Lord will provide. We achilia kwa Mungu, labda hiyo utanipatia ndio nitalipa renti nayo, sababu nimenunua hizi mashini 40,000, lakini Mungu ni mwema, nimeinua madhabahu yake. Mimi nakwambia hivi, hiyo kashamba kaduka kakasi kadogo kwa nako kafundishe kukainulia dhabihu, siku moja katapanuka, usahau zile shida ulipitia. Chukua hii bahasha, enda nayo ukae nayo wiki mzima na uniletee Jumapili. Fanya ibada ya kujitoa mikononi mwa maadui kutoka leo. Sometimes nasiangalianga nasema, wacha nichukue hizi bahasha niweke kila moja 1000 moja. Leo nitapeana hizo bahasha za 1000. Hii 1000 nitaikusanya ifike 20,000. Nilipe nyumba hii ya Bwana, sababu nimenunua mashini ya kwenda jenga kila mahali. Kuja uchukue niwekee 1000 tu kwa upendo, sadaka ya upendo ya kunipenda kwa sababu ya maombi. Kama hii nimepewa na Waigua hapa bila kumuitisha. Chukua uweke 1000 ujifungue. Zile miracle utaenjoy kwa sababu ya hiyo sadaka. Siku moja utajua nilikuwa mtumishi wa Bwana. Sasa hii huwezi jua sana, lakini one day kuja uchukue watu wa 1000, wale unaweza tafuta 1000. Useme nitainua kiwango changu. Nimerealize wamefunga nyota yangu. Ni pesa ngapi nilitumia kwa ulevi? Ni pesa ngapi malaya walikula? Ni pesa ngapi zangu magonjwa ilikula? Wacha niinue kwa anga kama Daudi. Niombe nafasi mtumishi wa Bwana anipe nifanye ibada this Sunday, and your life will change. I'm giving this offering of 1,000 ya kuanzisha mwezi. You will know niko kwa anga. Natoanga na wewe toa. Tutaenda hivi na wewe. Roho yako na yangu iambatane. Roho yako na roho yangu iambatane. Chukua bahasha, tafuta 1000, letea Mungu wako. Zikifika 20,000 nitaachia hapo, ndio nitalipa hii rent nayo. Sifanyangi harambee mimi na siwezi fanya. Siwezi fanya.
Hata huwa nimeweka hiyo pesa, ndio nimenunua hiyo mashi nikaongezea hizo, lakini chukua wewe uniwekee, tuunganike kwa hiyo baraka. Tumalizie na wimbo wa mwisho. Toka hapo kwa kiti kuja chukua hii bahasha na uangalie ni pesa ngapi ushaitumia vibaya, mingi sana, ni maelfu ngapi, mama mgonjwa nini, zikaisha. Funga hiyo chapter leo na sadaka na itaishi. Niwekee wimbo hapo kwa jina la Yesu, nimalize wimbo wa mwisho. Kuna mwingine nitachukua niweke, mi huanza kuweka, we weka, punguza hiyo sauti, sitaki sauti mingi. Take this one, mark the date. Andika adui zako. Nimeanza dedication ya maadui sasa kutoka leo na kwenda mbele. Nitawaweka kwa kikapu cha sadaka. Utaona, si huyo amekufa, mmesikia? Ngojea. I'm giving this one. You can save that one. Small lady. Save hiyo. Save to hiyo.